Mi wamejaribu jaribu sana, oh, jiangalie namna unavyoenda, umri wako bado mdogo, unaweza ukafa mapema. Nikamwambia, nani akwambia mimi naishi milele? Ah, unakopita huko unajua usalimiane na watu, masharti mengi. Hii kazi jamani, kanipa Mungu. Akitaka wakati kuichukua atafanya nini? Sasa na hesabu nitalipa. Ulikuwa msemaji, ulikuwa unasema uongo. Unafikiri mimi nataka napenda moto, moto wa mbinguni mimi nautaka. Mnaona watumishi waliokaa pale wametufundisha kuwa waaminifu na kumheshimu kila mtu bila kujali kipato chake, elimu yake wala kabila lake. Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu. Anayefuata, ukiwa kiongozi usiosikiliza unaowaongoza, kuna wakati utajikuta uko peke yako. Narudia tena, ukiwa kiongozi usiyetaka kuwasikiliza unaowaongoza, iko siku utajikuta huko na ukigeuka nyuma huoni watu. Mimi nataka niwasikilize wananchi wa mkoa wa Arusha bila kujali kabila, bila kujali umri, bila kujali kipato, dini wala chama, ili mradi wewe ni mwananchi wa mkoa wa Arusha na mimi nimepewa nafasi ya kukuongoza, basi wakati na kuongoza nijue unataka tupite njia gani. Na katika kuwasikiliza, moja ya jambo muhimu huwa nalipenda ni kumtaka kila mwananchi asiwe muoga anaposema na kudai haki yake, lakini asiwe jasiri anapodanganya na kusingizia wenzake. Kwa hiyo kuwa muoga wakati unadai haki yako, kwangu mimi ni kosa. Sijapewa nafasi ya kuongoza waoga. Wenye haki siku zote ni majasiri kupigania haki zao.